Haya mtazamaji, tunaendelea na episode ya 68. Tutakumbuka kisanga kilipoishilia. Picha lilianzia hapa.
你想干嘛？
Ni wakati ambapo mama yake aliamka na kusema kumbe basi mbaya wangu ni wewe.
终于露出来了。
Hatimaye sasa mbweha amejidhihirisha mwenyewe. Binti akakosa cha kusema. Mama akaanza kumwambia, mimi nimekuwa mtu mzuri sana kwako, kwa nini unataka kunidhuru?
我没有啊。
Hapana mama, mimi sijataka kukudhuru.
手伸出来。
Hebu toa mikono yako mfukoni nione. Binti alikuwa na kitambaa fulani cheupe. Sasa Tamgosi akashangaa, huyu binti naye alishika kitu ambacho mimi sijaona amechukua saa ngapi.
到 屋子里来，只是为了找出凶手。
Kwa hivyo nyinyi mlikuja katika eneo hili kwa ajili ya kumtafuta muuaji?
别信他们的。
Wakasema ndio. Mgosi aliposema hivyo,
我看这奸细是
basi yule bibi ambaye tunamjua ni Nanian akaanza kusema usiwaamini kirahisi mama, hao wanawezekana ndio wabaya wenyewe hao.
干嘛要 害他？哼！
Kwa nini unaanza kumwambia mama vitu kama hivyo? Mbona mimi sina nia mbaya na mama?
古往今来，
Wewe huwezi kujua historia ya mtu bwana.
大有人在。
Watu wengine wanakujaga kwa staili hii, afu mwisho wa siku wanasababisha mambo mabaya.
要招啊！
Lakini hakuna kitu kama hicho.
看 不惯我们，我们
Mimi sijui kwa nini huwa unanidharau kila wakati Nanian. Wakati anataka kuondoka, akaambiwa si rahisi hii kesi kuisha tu kiwepesi wepesi.
没那么容易。公主，公主，收到分舵主的飞鸽传书。
Basi wakati walipokuwa wanataka kutoka, ndio ukaja ujumbe sasa. Ujumbe huu ulikuja kwenye kijikaratasi.
田儿，你告诉我，我在你心目中是个怎样的人？
Wewe Tana, hebu niambie, wewe kwani unanichukulia mimi ni mtu wa namna gani katika moyo wako? Akamwambia kama mama yangu, halafu nakuheshimu na nakupenda sana.
有多近？
Unaniheshimu kiasi gani na unanipenda kiasi gani?
我可以为你做
Naweza kukufanyia tu chochote, hata kukufa pia.
我不希，
Hapana, mimi sihitaji ufe,
但是，我希望你
ila kuna kitu nahitaji unisaidie.
到吗？
什么事？
我们分舵接了一单活。
Sasa tuna kazi moja hapa. Hii ni kazi ya kumuua mtu.
杀谁？
Ni nani huyo? Jina likawa limeandikwa kwenye karatasi pale. Akashtuka kwelikweli. Akamwambia ukilifanikisha hili ndio nitakuamini zaidi. Na tofauti na hapo utakuwa umeniangusha sana.
我不会让任何人伤害楚大哥的。
Karatasi ile ilikuwa imeandikwa jina la Brother Chu Liuxia, na binti alipokuwa ameisoma ile karatasi, kusema ukweli ilimshtua sana, kutegemea kabisa kuona kitu kama kile.
我都支持你。
Sasa hapa Mgosi akamwambia, mawazo yoyote na uamuzi utakaoamua wowote, mimi niko tayari, nitakusupport.
楚大哥，楚大哥，不好了！
怎么了？
Sasa kuna taarifa ambayo ikawa imemfikia tayari Brother Chu, na unamwona hapa yuko na Miss Su Rongrong ama Princess.
断了。风风雨，怎么现在忽然就断了？
Imekuwa kuwaje tena kwani?
看来要出事了。
Inaonekana kuna kitu hakijakaa sawa.
我才平定了几……
Lakini unanipa wasiwasi sana unajua.
会在你最快乐的时候让你失落，
Na sijui kwa nini basi tujikute katika hali hii ya huzuni namna hii kwa wakati kama huu.
人生 就是这样。
那我们接下来又要面对什么了？
Sasa wewe unafikiria ni kitu gani utafanya baada ya hapa? Chu Liuxia akatafakari sana. Akasema inaonekana tayari wamekwisha fika hapa. Wote wawili wakawa wanatazama kule upande wa pili kwenye maji yale.
别怕。
Akamwambia usiogope, mimi niko hapa. Na wala sitaacha mtu yeyote akuguse wala kukudhuru. Maona mambo hayo mtazamaji? Haya, mambo yakiwa yanaendelea namna hiyo, basi unaweza kuona tayari wakajikusanya pale. Kundi kubwa kabisa la watu hao wote ni askari mashujaa kutokea kule basi katika palace, wanaita Divine Water Palace.
所为何事啊？
Haya, karibuni sana wageni wetu kutokea katika kasri la maji.
就是他，没错。
Sasa utakumbuka huyu binti alishalipa pesa kwa huyo wanamuita Holy Mother kwa ajili ya kummaliza kwanza Brother
怎么每次都来找我？
气的男人，
Chu, halafu wengine ndio washughulikiwe. Sasa huyu ukishamlipa pesa yeye ajuagi story. Sasa kaingia kwenye 18 za mbabe.
啊？
Haya, wewe unataka kunifanya nini?
不 认识那个女人。
Wewe usije ukajifanya umjui huyu binti hapa. Binti naye alipotaka kukimbia kanaswa.
把话说清。
Hebu jieleze, mbona unataka kukimbia, una maana gani?
其实什么？
Una maana gani? Mbona unaongea unajiumauma maneno?
不敢不敢。其实我想说，我是跟你们开玩笑的。
Mimi nilikuwa tu nataka niseme, nilikuwa tu natania, sikuwa hata serious.
大哥，哎，
Ulikuwa unatania wakati umeleta watu hapa kwa ajili ya kumuua brother Chu Liuxia. Kidogo ikapigwa silaha moja. Imekuja moja kwa moja mpaka kwenye koromeo la yule Holy Mother.
你杀了我们二师姐，
Angalia, umemuua kiongozi wetu. Sasa hapa hatuwezi kukuachia kirahisi.
人的，那演吗？
Sasa wakati huo basi binti kule anakimbia, huku brother Chu anaendelea kusolve ile
有眼了。
姐妹们，不能放他走。
kesi.
等一下，你们稍安勿躁。你们想一想，众目睽睽之下，楚大哥怎么可能会杀？
Haya, wakati huo basi princess alikuwa anaendelea kumtetea brother Chu
就在那个女人身上。
akisema kwamba mwache mambo mengi, hiki kitu ambacho mnajaribu kumwambia brother Chu amefanya wala hakihusiani hata kidogo.
你们现在还怀疑我吗？
Hivi ni kwa nini bado mnanitilia mimi shaka?
楚留香说这件事情是发生在
Wewe Chu Liuxia, haijalishi kiasi gani utajaribu kukwepa hiki kitu, inabidi tuondoke mimi na wewe ili tuweze kwenda wewe ukaende kujieleza.
如何？
我看你们神水宫干脆给我设个分舵算了。
Sasa jamani, mimi naenda kujieleza kitu gani wakati mimi sijafanya kitu chochote?
带上二师姐的尸体。
Hapana, inabidi tuondoke na mwili wetu na wewe pia unabidi uende ukajitetee. Sasa wameshampa kesi.
楚大哥，
Princess akasema lakini brother Chu, mimi hadi naogopa
有 点害怕，
怕什么？
unajua. Sasa unaogopa kitu gani?
不 知道为什么，觉得心里毛毛。
Mimi sijui tu kwa nini naogopa. Lakini kuna namna naona kama kuna kitu kibaya kinaweza kutokea.
有我在，不会有问题的。
Ukiwa na mimi hapa hata usiwe na uoga bwana.
只是要辛苦你陪我一起查案了。
Ninachohitaji ni wewe unipe company tuweze kuichunguza hii kesi.
关键就是我们要先从什么地方开始入手。
Sasa okay, basi nimekuelewa.
翠花，
翠花，
哎呀，哎呀，闷死我了，闷死我了！
快说，楚留香和神水宫的人打起来了吗？
Sasa unaweza kuona binti amerudi kule kwa yule mwamba mwenyewe ambaye anaitwa Shu Yiren. Baada ya kutimiza lile shambulio la mwanzo, amemkimbia Holy Mother baada ya kumpeleka kwa Master Chu. Holy Mother akawa ameuawa pale.
不知道刚才有多危险。
Sasa amekuja namdekea jamaa, yani hujui tu kilichotokea huko nilivyokuwa nimeenda.
住了，
Yaani kama brother Chu angetukamata, mimi hata sijui ingekuwaje.
我心现在，
Unajua hadi moyo wangu unadunda. Jamaa ambia we usinishike shike.
最后他们到底怎么样了？
Sasa imekuwa kuwaje mpaka huyo Holy Mother ameuawa huko? Mimi sijui hata nini kimetokea.
那些娘们。
Alafu brother Chu naye anajimudu, yani ana uwezo wa kupigana kuliko sisi.
既然楚留香上了神水宫的人，水母阴姬就一定不会饶了他的。
喂，你在嘀咕什么？给我钱啊！
喂，还要什么钱呢？都给你那么多了。
哎，那只是我的跑腿钱，我还要押金费呢。
楚源，拿给他。是少爷，给我来吧。
这还像句人话啊！嘿嘿。
Haya, unaweza kuona mwamba bado ana kisasi moyoni mwake na anatamani sana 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 kuhakikisha Chu Liuxia ataishilia vibaya.
叫你对付老臭臭呢，肯定不可能。
Unajua ni ngumu sana kudili na Master Chu Liuxia, hata kama wameenda huko kumfanyia chochote hawatafanikiwa.
哎，不如，喂，来来来来，
不如什么呀？小公主胡大侠，公主有请。
啊，马上来啊！
好。
哎呀，
惨了惨了惨了，怎么办呢？
Leo basi kuna mtu mmoja ambaye ni kati ya wale walinzi wamekuja akamuita mgosi.
先看看情况再说。
Binti akaanza kuona wivu, hataki kabisa mgosi aitwe na mwanamke mwingine. Mgosi ikabidi kumnongoneza ili kumpa kidogo amani. Mwambia tulia, hamna kitu kibaya kitatokea.
楚留香居然杀了我这么多门人，
Unajua Chu Liuxia ameua watu wangu wengi sana. Hii ni taarifa ambayo anaenda kuikuta kwa Inji ambaye ndio mama, ambaye ndio Palace Master, ndio Madam Boss mwenyewe.
到现 在还不动身，
Mpaka sasa hivi kwa nini hamjaondoka hapa kwenda kufanya kitu nilichokuambia? Tutaondoka muda sio mrefu Sasa hivi
我马上。
你不会让我失望。
tutaondoka. Nina uhakika hutoniangusha.
那可说不准，
Kwa kweli hapo tusiwe na uhakika sana.
向外拐还是向里拐？当然是向里拐了。
Basi ikiwa ndio hivyo ambavyo tumekubaliana, hakuna kinachoharibika. Nilikuwa naangalia kwenye analytics za channel yangu ya YouTube, nikagundua kwamba asilimia 80 ya watazamaji wanatazama kupitia simu zao za mkononi na asilimia 15 ni TV, wanatumia TV.
Kwa hiyo wako wale ambao basi kumbe wanaweka hizi tamthilia kwenye television, wanaangalia kupitia television, ni asilimia 15 ya audience ya wangu wote, watazamaji wangu wote. Lakini wale wanaobakia sasa ndo wanatumia kompyuta na tablet. Sasa tazama porini kule, wakati wanakatiza katiza, mtu mwingine tena akauawa kwa staili ile ile ambayo ameuawa Holy Mother. Wakiwa na mwili wao hata hawajafika mbali, ameuawa mtu mwingine. Wamebaki kama sita tu. Princess hana raha kabisa. Master Chu akamwambia, vipi, mbona uko hivyo?
什么 事呢？
Nimekuuliza una tatizo gani au haujisikii vizuri?
没有啊，
Mimi najisikia tu vizuri.
我只是在想
Nahisi tu kama mimi labda ndo nimekuletea matatizo.
怎么会呢？
Sasa kivipi tena?
啊，我离家出
Hebu fikiria. Yaani kama si mimi tusingekuwa tunakimbia kimbia kila wakati.
这些人就不会
Unaona sasa mambo yanayotokea kuhusiana na Shu Yiren.
花所有的事，
Yaani yeye ndo anataka sasa ni kwa sababu ananitaka mimi nioe, anakutaka wewe kila saa kulipizia kisasi.
是不是觉得我是一个很讨？
Hauoni kama huyu mtu anakera sana? Alafu mimi ndo nakuletea wewe matatizo yote. Mwambie nimekuelewa unachosema.
不过我已经习惯了。
Lakini mimi mbona nimeshazoea?
从小到大，田儿给我惹的麻烦还算少啊。
Unajua nikwambie, Tana yeye ndo amekuwa akiniletea mimi matatizo tangu kipindi cha awali. Yaani mara kwa mara, mara simuoni, mara namuona. Yaani ndio hivyo, mara nyingi sana amekuwa akiniletea matatizo. Kwambia basi sawa, lakini je, sasa itakuwaje? Wakiwa wako hapo wakasikia kelele upande wa pili.
你有没
Wakaanza kuulizana, he, hiyo ni sauti ya nani?
好像在那边，难道是神水宫的那些？
去看看吧。
好，
Hebu twende tukatizame huko ni nani ambaye anapiga hizo kelele. Haya, kitu kingine tena ni kusanue mtazamaji, watazamaji wangu katika asilimia 100, wanawake ni asilimia 68. Ndivyo ambavyo YouTube channel yangu kwenye analytics namba zake ama ripoti yake inavyoonyesha. Asilimia 68 ya watazamaji ni wanawake. Alafu wanaume ni asilimia 31 tu. Kwa maana hiyo ni kwamba wanawake katika kufuatilia kazi zangu ni wengi zaidi kuliko wanaume. Hii inanifanya nione kwamba kuna kitu kizuri ambacho pengine huwa nakifanya na wadada wanapenda zaidi, na ndio maana huwa wanatazama sana kazi zangu. Sasa wamekuta kundi zima limeuawa. Baada ya kutoka pale wameuawa kundi kubwa sana la wale askari waliokuja na yule madam mwenyewe Holy Mother yule. Kaanza kuulizana sasa hapa ni kitu gani kimetokea? Unadhani ni nini ambacho kinaendelea?
先到徐家庄看一看吧。
Hebu tuelekee moja kwa moja mpaka katika mjengo wa Mr. Shu.
好，
Nafikiri tunamkumbuka huyu mzee, anaitwa Mzee Shao Yiren.
这是一
Mzee Shao Yiren ni baba yake na Shu Yiren. Walipoingia katika mjengo wao wakamtuma mlinzi.
主流香，
Mlinzi akaenda kutoa taarifa kwa mzee, una ugeni.
让他稍等。
Haya, waambie wasubiri kidogo na kuja hapo nje.
是，
儿子，
爹。
这可是一篇好文。
Haya, jisomee hii kidogo, naona kuna vitu vizuri hapa.
嗯，哈哈哈哈。
Kitu kingine ambacho nakusanua basi mtazamaji, watazamaji watu wetu wengi asilimia kama 73 wanapatikana Tanzania. Nchi ya pili kwa kutazamwa ni Kenya. Sasa hivi Kenya nina watazamaji wengi kabisa, karibu asilimia 6 ya watazamaji wangu wanatokea Kenya, wakifuatiwa na watu kutoka Marekani kwa asilimia kama 3 hivi ya watazamaji wangu wote.
前辈哪里会而已。
Kwa hiyo top 3 ni Tanzania, Kenya pamoja na Marekani. Basi unaweza kuona hapa mtazamaji,
令郎身。
wakiwa hapo ndani wakaanza kuzungumza wakielewana.
就把他一直锁在屋。
Mzee akasema, mimi sielewi ni kitu gani mnakihitaji hapa kutoka kwangu, ni nini kimewaleta?
那府上那个丫鬟翠花现在身在何处？
Mfanyikazi wako Chiuihua ameleta shida kidogo, ameenda kuturipoti vitu vya ajabu, inaonekana pia kwanza anatumika na mwanao.
姑娘如果不相信我，
Ah, sasa imekuwa kuwaje tena? Mbona hii ni jambo ambalo linakuwa jipya kwangu?
前辈请息怒，他不是这个意思。
Labda pengine atakuwa amefanya kitu lakini si kwa kudhamiria.
楚香帅，你可不是六扇门中的人。
Eti Chuliusha, umesahau wakati ule tukiwa tunapambana kwenye lile eneo linaitwa Six Gate?
奇怪怪的问题，
Mimi mpaka nakuja kuwa na maisha mazuri kama haya, bado nikisema kitu kijana wangu utaniamini? Kumwambia mzee, nisikilize, hapa kuna jambo nataka nikwambie.
庄的翠花姑娘带了一群神水宫的宫女来找我麻烦，
Huyu Chuihua ambaye ametokea katika jengo lako hapa ni mtu kidogo ambaye anazua chokochoko ambazo ananitengenezea mimi uadui na watu wengine kutokea katika kasri la maji.
死于非命的宫女都死了。
Sasa mzee wangu, unachukua hatua gani?
那你是怀疑我儿子喽？
Au unamtilia hofu kijana wangu, pengine anamtumia huyo binti?
这不是线索，是个错误。
Ikiwa huna uhakika na hilo, usimdhalilishe.
我自己的儿子我清楚，
Inabidi tuelewane, maana yake viko vitu viko waziwazi hapa.
跟他 在一起寸步不离，
Muda umeshapita sasa, mmeshagombana vya kutosha.
时间都没有。他
Na mimi pia sidhani kama ni vizuri mkigombana.
如果楚香帅不信的话，
Ikiwa Mr. Chu Liuxia huamini chochote kuhusiana na ninachokuambia kwamba mwanangu hahusiki, basi chunguza.
来试探，上下悉听尊便。
Mimi nasikilizwa na watoto wangu na wananiheshimu sana.
怎么会不相信前辈所言呢？
Na ni kwa nini nisiamini basi unachoniambia?
晚辈告辞了。
Ikiwa umenithibitishia hilo, acha mimi niondoke.
楚大哥，
Brother Chu,
前辈一言九鼎，不会撒谎。
anachokisema mzee hapa ni ukweli mtupu na hawezi kudanganya.
晚辈还有一事请教，
Nina jambo moja zaidi la kuuliza, labda unaweza ukanisaidia.
你说，
Haya, uliza.
想知道翠花的住所在哪？
Ningependa kujua huyu mfanyikazi wenu Chui Hua anaishi wapi?
我 还真的不，
Mimi hata sijui anakoishi bwana.
你们去问问管家。
Labda ungeweza kuwauliza wanafunzi wengine.
家。
Wewe mwanafunzi. Kaitwa mwanafunzi mmoja. Kitu kingine mtazamaji ambacho naweza kukuambia kuhusiana na ripoti ya YouTube yangu katika kipindi cha mwezi wa tatu kuingia mwezi wa 4 hivi, inaonekana watazamaji karibia asilimia 60 ya wanaotazama hawa subscribe. Yani hiki ni kitu kinachonisikitisha kidogo. Ni asilimia 39 tu ya watazamaji wanaotazama kazi zangu kwa sasa wamesubscribe. Kwa hiyo nakuomba, nitakukumbusha mara kwa mara kwamba hakikisha basi mtazamaji una subscribe. Yani sio tu kwamba sasa unatazama tu, lakini kusubscribe usubscribe. Sasa kama hausubscribe, sisi tutapataje kukua? Yani kituo chetu cha YouTube hiki kitakuwa kuaje sasa?
要不你
Hebu subscribe mtazamaji, fanya hivyo sasa hivi.
东西在 拉肚子啊？
要不要我在这儿拉给？
Wakiwa wanaelekea zao porini huko wakichunguza tukio linaloendelea, lakini vile vile kumbuka Lady Tana akiwa ametumwa pamoja na mgosi wakamtafute mwamba kabisa, mtu mbadi kabisa, tukiwa tunamzungumzia Master Chu. Waliongozana na bibi mmoja anaitwa Chai Chu. Nafikiri tumemwona binti mmoja mfupi pale. Sasa mgosi anataka kwenda kumsanua Master Chu kabla hao mabinti au hilo kundi halijafika kwenda kuleta madhara. Mwamba yuko kasi kweli kweli. Kapasua pale shortcut na nini, kafika sehemu fulani. Sasa ameshakimbia mpaka amechoka.
哦，哇，啊，啊，啊！是你？
怎么样，跑得还算辛苦吧？
Haya, ulikuwa unakimbilia wapi? Naona umechoka haraka tu.
打算 干嘛去啊？
Haraka hiyo yote ni ya wapi? Mnapanga kufanya kitu gani kwani? Sasa wakati amekimbia, amefika, amepumzika, Nanian akawa ametokea, anamwambia sasa ulikuwa unakimbilia wapi?
就 有所不知了，拉肚子。
Ina maana wewe hujui kuhusiana na hili. Mtu akiwa anataka labda kuendesha, sasa jamaa anadanganya kwamba anaharisha.
你看这个，
Wewe unafikiri utakaa tu sehemu moja, ukiwa unakimbia ile hali inakatika.
完没有啊？
Baada ya kuongea upumbavu wako, haya kaa kimya, funga mdomo.
看你是想偷偷
Na kuona unajaribu kuchomoka ili uende ukamfahamishe Chu Liuxia kwamba sisi tunamtafuta.
你是侮辱我人，
Kwa nini sasa unaanza kunitukana tukana na maneno yako ya wewe una uhakika gani?
验 明正身。
Mimi sasa nathibitisha uhalisia kwamba mimi sihusiki.
你我去
Jamaa akatoa ushuzi mmoja unanuka kwelikweli.
啊！
Wakati anashangaa pale hakumuona mwamba. Mwamba amepanda juu kitambo tu hivi, yuko juu ya miti huko. Mgosi huyo kashasepa. Huyo amenitoroka vipi mimi? Mgosi ana mbinu sana. Chezea vijana wa Handeni wewe.
把他 给我抓起来！
Pale pale kaachia kitu ta, afu akapotea.
喂，关我什么事儿？
Nyie imekuwa kwa vipi kwani sielewi? Kwani mmemwacha wapi?
大 师姐早就料到，
Yaani inaonekana hapa kuna kitu mgosi amepanga. Kwa nini ametoroka?
原来你们两个早就想。
Mimi nitajuaje kama nyie wawili mlipanga huko atoroke?
翠花已经
Binti wa pande wa kushoto hapo ambaye basi yuko na Lady Tana hapo ndo anaitwa Chui Chu au Chai Chu.
公主自己和公主开呀！
Basi baada ya kuhisi kwamba pengine Master Mgosi ametoroka kwa ajili ya kwenda kumsanua Master Chu Liuxia, ikabidi wamrudishe huyu baby Tana mpaka kwa mama yake kwenye kasri la maji linaitwa Divine Water Palace.
没有啊！
Kasri la maji lenyewe liko chini ya maji. Kuna siri nyingi nzito katika hili kasri, na wamempeleka mpaka kwa Madam Boss ambaye jina lake inaitwa Yin Ji.
然心怀，为什么？
Wakaenda wakamshtaki pale, huyu bana inaonekana kuna namna anajaribu kukusaliti mama.
为什么？
Haya, kwa nini tueleze?
楚大哥是我唯一的朋友。
Brother Chu ndio mtu pekee ambaye ni rafiki yangu na ndio familia yangu. Umesema familia yako?
那我是什么？
Halafu na mimi ni nani kwako? Akamwambia wewe ni stranger tu.
习的陌生人。
Na tena maisha yangu yote umekuaga hata haupogo, umekuja ukubwani.
师傅，
Sasa unaona Madam Boss, kumbe huyu anakuchukulia wewe ni kama mamake wa kambo tu.
不如
Hakuchukulii serious hata kidogo. Huyu ni bora kumfukuza tu.
将 他赶走，好做继承人，是不是？
Haya, mfukuzeni. Tuone, inaonekana kama hataki hata kidogo hapa kusalia hapa kwa sababu labda haoni kama ni sehemu inayofaa.
死了，还
Sasa kidogo baada ya kumwambia vile akaanza kumzodoa.
听到？
Nimesema tu hivyo, lakini sasa nakuonya kuanzia leo. Nisije nikasikia unataka nimfukuze mwenzio hata kidogo. Mtu pekee ambaye anaweza kuwa mrithi wa hapa ni huyo.
先把
Akaitwa binti Chaichu.
楚留香给我押回来。
Sasa hakikisheni mnaenda kuchunguza kuhusiana na makazi anapojificha Mr. Chu. Wanamtaka sasa Master Chu Liuxia.
是。
Kidogo kila mtu akapokea oda. Sasa binti hajatumwa tena katika lile kundi. Jamani msimguse. Sasa wamemkamata, hawataki kwenda naye. Basi binti kule amejaa hofu kweli kweli. Lakini wakati huo Madam Boss amekaa pale kwenye kiti chake cha enzi, amejiachia tu pale anavyojisikia. Asante sana mtazamaji kwa kuitazama episode ya 68. Mimi ni Michael Lukindo Mr Informer. Tutakuja na mwendelezo katika episode inayofuata. Hii itakuwa ni episode ya 69 na nitakusimulia kwa lugha ya Kiswahili kama kawaida. Ikiwa unataka kuenjoy kusikia vitu vizuri, mambo mazuri na kuipata sinema hii ikiendelea mbele kwa mbele, hakikisha basi unasalia nami na utafuatilia episode inayofuata kuitazama mwanzo hadi tunaikamilisha. Kuna mengi mazuri mbele yake, ambapo basi nafikiri mara ya mwisho tulipoangalia episode ya 67 tuliweza kumwona Master Wu Hua, yule mwamba mwenyewe ambaye basi ni mdogo wake na Shigwa Yi. Mara ya mwisho tulipomuona alikuwa katika hali mbaya sana, lakini mtu aliyekuwa amemsaidia basi kumbe si mwingine ni binti anajulikana kama Nanyan. Nanyan ndio aliyemsaidia. Sasa baada ya kupata kuwa na ahueni ya hali aliyokuwa nayo, anakutana tena na Wumei katika mazingira fulani. Sasa hawezi kukimbia, hawezi kwenda popote, na nguvu zake pia sasa hivi haziko tena kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini nataka nikuambie katika episodi za mbele kabisa, huyu jamaa anakuja kuwa kipofu, atatobolewa macho. Sasa hii nimekudokeza tu, unajua nini kingine kitampata? Jamaa atakuwa wa ajabu kabisa. Yaani ukimwona hivi utakuwa unamsikitikia. Alifanya nini mpaka ikawa hivyo? Basi tukutane katika episodi za mbele kabisa, lakini kwa sasa hivi tuongelee mwendelezo wa episodi ya 69 ambayo hii ndio inakwenda kufuata sasa baada ya hii. Asante sana kwa wakati wako, nakumbusha juu ya umuhimu wa wewe kusubscribe hapo chini na kubofya kengele, lakini usisahau tuna channel mpya ya YouTube, nimekuwekea pia link yake katika sehemu ya comment. Tumia linki hiyo, fungua channel yetu mpya, subscribe. Usisahau pia kujiunga member, nenda katika profile yangu ya YouTube hapa, halafu bonyeza pale palikuandikwa join, chagua kifurushi unachopenda na kisha ujiunge kuwa member. Asante kwa muda wako, tukutane katika episode inayofuata, episode ya 69.